ONDB TV, together tunawakilisha.
Atakayopita na kuja duniani, Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya kuwa nyepesi. Thumma amatahu, kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamfanya mwanadamu aishi na baada ya kuishi afe. Thumma amatahu, Mwenyezi Mungu akamfanya mwanadamu huyo kufa. Fa akhbarahu, kisha akafanya huyo mwanadamu azikwe. Maanake hii ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya kwa kila mmoja miongoni mwetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunasema ya kwamba jadidi safinata fa inna al-bahra amiqa wa akthir min az-zadi fa inna as-safara tawilun, ya kwamba jadidi safina, bimaana jadidi safina, fanya mtumbo wako au meli yako kuwa mpya, manake matendo yako yatakase. Fa inna al-bahra amiqun, hakika bahari ina lindi kubwa. Huyu mna lindi kubwa, ndugu zangu wa Kiislamu. Wa akthir min azadi, na jitahidini kwamba mzidishe matendo yaliyokuwa mazuri kuyafanya ya kheri. Fa inna safara tawilu, hakika safari hii ambayo mmeiona ni ndefu, ndugu zangu wa Kiislamu, ni safari ndefu. Hapa tusidhani kwamba ndio mwisho. Hapana, si mwisho. Hii si mwisho kabisa, hii kabisa ndio labda anaanza mtu anaanza safari, na baadaye kuna kufufuliwa, na baadaye kuna kuhesabiwa, na baadaye wa imma fil janna imma fil nar, imma peponi au motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaoingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, eleweni ya kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu hata tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua tusijibiwe ni miongoni mwa haya kwamba dafantum mautakum wa lam tu'tabaru bihim, mnawazika mauti wenu lakini hampati mawaidha kwao. Leo unachukua kibao unaweka, unalia machozi yanakutoka, lakini wewe huyo huyo ambaye uliyekuwa hapo kuna ibra yoyote ambayo umeipata ya kusema kwamba yani nimepata mawaidha gani? Waislamu, haya ni mawaidha. Huu ni mji tumekuja kutembelea, ni mji wa wenzetu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotufunza alisema wakati tunapoingia tunatoa salamu, manake tunawatolea salamu watu wa huyu mji, assalamu alaikum ahla diyar, amani ya Mungu iwe juu yenu nyie watu wa huyu mji. Antum salaftum, ninyi mmetangulia, wa nahnu tuba, na sisi tuko nyuma. Wa inna insha Allah bikum lahiqun. Na kwa hakika tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuona. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunachokitaka ni sisi kutizama kwamba leo tumewazika ndugu zetu na kesho na sisi tutakuwa nafasi kama vile hii. Ya ajaban linnasi law fakkaru wa hasabu anfusahum absaru wa nadharu dunya ila akawa kazi yake ni astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Mungu asubiri akwambia wallahi la ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe wewe. Hii nafasi sio nafasi ya msamaha hiyo, hii ni nafasi ya ibra, ni nafasi ya kuangalia, ni nafasi ya kufikiria, ni nafasi ukae unaona kwamba huyu je, alipenda yeye kutangulia? Hapana, hakupenda. Wa ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameamua kwamba yatokee hayo, kwamba yeye atangulie, na kadiri Mwenyezi Mungu alivyompangia kila mmoja miongoni mwetu ataondoka kwa siku yake. Ni hakika kuwa ndugu zangu, alitamka na akasema, na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aliona kama ataufunga mwezi wa Ramadhani, na bila shaka ndugu zangu aliona, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kuwa miongoni mwa wale ambao wametangulia. Hivyo basi ndugu zangu wa Kiislamu, na hii ndio ilikuwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi walipokuwa wakimaliza kuzika na kumpokea yule ndugu yetu, alikuwa anamwambia Mtume, salu li akhikum fa innahu alana yusalu, muombeeni ndugu yenu, muombeeni ndugu yenu, kwa hakika yeye hivi sasa anaumizwa inshallah. Kwa hiyo nitairudisha maiki kwa ndugu yangu Bwana Kasim insha Allah, kwa sababu tujafikia katika nafasi ya kuweza kumwombea dua ndugu yetu, na hiyo ilikuwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza kuzika, tunafika tunamwombea dua insha Allah.
Insha Allah, baada ya kalima ndogo kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Hassan Manuel, insha Allah itakuwa ni fursa ya kuweza kuomba dua insha Allah. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alqa'il kafa bilmauti wa'idha, wa ala alihi wa ashabihi ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أشكر الله سبحانه وتعالى kwa hali zote. Mola mwadilifu ni yeye ambaye kwa uadilifu wake alijalia njia moja pekee kwa viumbe wake, ndiyo ya kwenda kukutana naye na kwenda kulipwa kwa yote tuliyotanguliza duniani, ambaye njia hiyo ni kifo. Akajalia kinamchukua kiongozi, kinamchukua raia, kinamchukua mwanamama anaacha wanaye wachanga, kinamchukua baba ambaye ana majukumu ya kuilea familia yake, kinamchukua mtoto mdogo asiyekuwa na dhambi, kinamchukua mwehu asiyojua anafanya nini, kinamchukua maamuma ambaye wakati mwingine ana imani iliyokuwa kubwa, kinamchukua imamu wa msikiti, kinamchukua shehe, kinamchukua mfalme. Inapokuwa imefika, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, kamwe Allah haicheleweshi nafsi ya mja pindi wakati wake unakuwa umefika, na Mwenyezi Mungu bila shaka ni mjuzi wa yote mnayoyatenda. Hii wallah, habari ya yote tunayoyatenda, wallahi Mungu anayajua. Ndugu zangu Waislamu, hapa tunazika na maiti watatu, na ndugu yangu alikuwa ameomba tufanye mduara, ingawa Waislamu wengi hamkutaka kufuata, lakini ingekuwa ni bora zaidi kama ingewezekana. Ukumbusho wangu mimi, nitapenda unifuate kwa makini. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndugu yangu ameizungumza na mimi pia nimeipitishia emo kwamba yatosha kifo kuwa ni mazingatio. Maneno mafupi sana kazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kila mtu anayatambua kiundani. Wallahi thumma wallahi, kufa ni jambo la kawaida. Kufa ni njia, ni gilasi, ni mlango, atapita kila mtu. Lakini uchungu wa kifo anapokuwa amefishwa unazidiana kwenye vifua vya Waislamu na kwenye vifua vya waumini. Utakihisi uchungu wake zaidi sawa na ukaribu na mapenzi na huyo aliyoondoka. Ni kweli kifo yatosha kuwa ni mazingatio. Hapa tulipoweka ndugu zetu ni pazito, hapo ni pazito ndugu zangu Waislamu. Hapo hakuna tena ule umoja waliokuwa nao duniani. Shirika fulani wanakutania emo, asosiasio fulani wanaojumuika emo, fondasio fulani wanaojumuika emo. Hapa kila mtu ni kivyake. Hapa hayatokufaa isipokuwa yale uliyoyatanguliza huko ulipokuwa uko mwema. Ndugu zangu Waislamu, kifo yatosha kuwa ni mazingatio. Hawa ndugu zetu tuseme alhamdulillah, tuwazanie vizuri, wallahu hasibuhum, na Mungu ndio mwenye haki ya kuwahesabu. Lakini sisi kama sisi tumewaidhika nini? Kitu kikubwa miongoni mwa hawa, sawa na taarifa ambazo ninazo, kama ndugu yetu yaliyozikwa, ishara nyingi zaonesha ya kwamba amemaliza vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie iweze kuwa hivyo. Kafa siku ya Ijumaa, na hadithi ziko nyingi. Mtume anasema atakayefishwa siku ya Ijumaa Muislamu ni moja miongoni mwa ishara njema. Kafa ameshahidilia shahada, kafa anakataa kuombewa katika itikadi potovu, pamoja na kuwa yuko muhali ngumu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzindua, anakataa kuombewa katika itikadi siyo ya kwake. Mimi na nyinyi hatujui mwisho wetu utakuwa vipi. Anasema Mtume wetu Muhammad, innamal a'malu bil khawatim, fa innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo ambayo Uislamu unatizama ambayo yatampelekea mja aokoke ni matendo ya mwisho wa uhai wako. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Waweza ukamkosea Mwenyezi Mungu miaka 50 au 60 sawa na uhai wako. Taufiki ya Mungu ikakudiriki masaa machache kabla ya kuondoka dunia, hujui. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafikisha akakupa taufiki, ukajikuta umetubu na ukafa katika njia nzuri. Mungu atujalie na ajalie mauti wote katika hali kama hiyo. Waweza pia ukawa unafanya ibada kubwa na pengine mawaidha mengi, lakini kwa kuwa haujui mwisho wa uhai wako, kule alipoandika Allah wapi utaangukia, masaa yako machache kabla ya kumaliza duniani ukajikuta umeangukia mkono wa kushoto, ukamshirikisha Allah shiriki kubwa, kisha ukamalizia huko unaingia ndani ya moto wa jahannama bila kutoka. Mungu atuepushe tusiwe pia. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawafasiria maswahaba zake zama hizo, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, pindi ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu alipoonesha akisema, kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mtume anafasiri haya hii, Mungu akiuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao mimi na nyinyi tumepata bahati ya kuwa katika umma huyu, ni neema iliyoko kubwa. Mungu anasema nimekujalieni kuwa umma muadilifu, litakunu shuhadaa ala nnas, ili mje kuwa mashahidi kwa wenzenu, kwa watu wengine duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watajaliwa kufa Waislamu katika umma huyu, mtautoa ushahidi mpaka kwenye nyumati zilizotangulia. Hadithi ziko wazi, sio nafasi yake. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atautoa ushahidi juu yetu. Mtume alipofasiri aya hii akasema hivi, antum shuhada Allahi ala al-ard, antum shuhada Allahi ala al-ard, antum shuhada Allahi ala al-ard. Nyinyi kwa nyinyi wanadamu Waislamu, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu hapa ardhini. Nyinyi kwa nyinyi. Ukisikia amefishwa Muislamu, la kwanza ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La pili, inua sikio lako usikilize idadi kubwa inasema nini kuhusu marehemu. Wallahi thumma wallahi, wengi wakikusema vizuri, kwa maneno mazuri, kwa dua nzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu hivyo. Na wengi wakikulani, na wengi wakasema umechelewa, kwa nini ulikawia kufa? Afadhali umekwenda tukuone sharia yako. Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa hao, na Mungu atahukumu hivyo. Hadithi ya jeneza mbili kila Muislamu anaijua, sio nafasi yake hapa. Usia wangu kwako bila kuisahau nafsi yangu, ahsin sum'ataka ya rajul, jitahidi ndugu yangu Muislamu, tengeneza utajo wako, tengeneza utajo wako, tena biduni ria, hapana kwa kujionesha, lakini yatende na uyanene na uyazungumze yale ambayo ukiondoka Waislamu watabaki wanakuzungumzia vizuri, yaweza kukusaidia huko mbele. Nimesema na ninarudia hapa, hakuna association hapa, hakuna umoja. Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni huko duniani mkingali hai katika mambo mazuri na ya uchamungu.
Msisaidizani katika mambo ya kumkosea Allah na ya kuzidisha uadui. Ndugu zangu Waislamu, nisionekane nimechukua muda mrefu. Inasikitisha tunapokuwa tunazidi kuwazika mauti wetu. Ni kweli ikienea wakati mtu atakwenda, lakini kuzifanya sababu pia hakujapingana na qadar. Wamesema maulama wa akida, tujifunze Waislamu. Mimi nina imani ya kwamba kama tutakuwa kitu kimoja, letu likawa moja, wallahi Waislamu sio maskini, wallahi hatuko maskini. Kama tutakuwa kitu kimoja, twaweza tukapata hospitali nzuri iliyoeneza masharti ili mauti wetu au wagonjwa wetu wakawa wanahudumiwa vizuri, na hata ikifikia hali kama hiyo ilikuwa imemkumba ndugu yetu ya kuja kuombewa na wale sio Waislamu, labda pengine hata waganga wakamuombea kwenye dini yetu, kwenye hali hili ya sakaratul maut. Ni jambo linasikitisha unapokuwa unalizungumza hili nililolisema mbele ya wale ambao ni wakubwa zetu kiumri, mtu anakuambia kwamba masuala haya ya masomo na ya hospitali hayana nafasi. Wallahi, huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu, tunakuomba Uislamu uliotupa bila juhudi yetu ututhibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka duniani. Mola wetu, tujalie umoja kati yetu, tuoneshe haki ya Rabbi, tujalie mshikamano, na utuoneshe batili, utupe nguvu ya kujitenga nayo mbali. Mungu, usitufishe isipokuwa umeturidhia. Ya Rabbi, warehemu mauti wote wa Kiislamu, panua kaburi zao. Wale ambao wako ndani ya adhabu, Mola wetu, waondolee adhabu hizo, jalia kaburi zao ziweze kuwa mabustani katika mabustani ya peponi. Ya Rabbi, tunakuomba na sisi tuliobaki, ya Allah, tupe viongozi wacha Mungu zaidi miongoni mwetu, wenye huruma zaidi na dini yao. Tujalie tuupende Uislamu na tuwe tayari kutumikia Uislamu. Weka mali na nguvu na baraka katika Uislamu. Tujalie tuwe wepesi wa kukubali nasaha pindi tunanasihiwa. Tujalie tuwe wepesi wa kutoa nasaha pindi tunaomba kutoa nasaha. Jaza amani katika nchi yetu, jaza afya njema katika viongozi wa nchi hii, wajalie wawe tayari kuitumikia jamii na raia kwa ujumla. Wenye maradhi ya magonjwa ya moyo, yale ya husda na yale ya nyongo na yale ya chuki na yale ya ukabila, takasa nafsi zao na magonjwa hayo, ili Uislamu uweze kuwa umoja na utuweze kuwa na nguvu kila siku. Mungu, tunakuomba wagonjwa wote wa Kiislamu wape shifa. Tunakuomba kwa huruma wako ya Allah, tujalie sote tuliokuwa hai tudiriki mwezi wa Ramadhani, na hawa waliotangulia ya Allah, tunakuomba kwa huruma wako wajalie kaburi zao ziweze kuwa mabustani katika mabustani peponi. Tumemwamini Mtume, tunampenda Mtume na tumeamini maneno yake ya kwamba hivi sasa wanaulizwa ndani ya kaburi. Tunakuomba kwa huruma wako wape kaulu thabiti waweze kujibu maswali hayo. Mwenyezi Mungu, msaada wako tunauhitaji. Sisi ni madhaifu na wewe ni muweza, usituachie mambo yetu wenyewe. Tunakuomba yatawalie wewe Mola wetu, na tunakuomba utulipe Waislamu wote sawa na uzito wa subra tunakuwa nayo. Mungu, usitujaribu hata mara moja kunako dini yetu. Mola wetu, usitujaribu kunako dini yetu, lakini tujaribu kunapo kwa afya zetu na mali zetu na watoto zetu na vile tunavyovimiliki. Tupe nguvu sana kulinda familia zetu, tupe nguvu sana kuhimiza familia zetu kunako ibada. Wake zetu waliotangulia kunako haki, wajalie siku ya Kiyama peponi wawe ni wake zetu pia, na sisi tuliobaki duniani tujalie tuwakumbuke kunako dua tofauti, tuwe tayari kutoa sadaka kunako yale yanayokuridhisha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tufanye subira, sababu kuna kaburi lingine kule bado hawajamaliza, na kisuna hatuwezi kutoka tukawaacha wenzetu, kwa sababu innamal mu'minuna, Waislamu wote ni ndugu, ingawa wengi tuna tabia kusema kunako maneno, lakini kwenye practice kunakuwa ni mengine, lakini yakishatokea tunalazimika sote tuweze kuwa kitu kimoja. Nyumba ya giza hii, ndugu zangu Waislamu, nyumba nzito sana. Ilikuwa inatosha tu maneno ya Mtume pale aliposema alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Maneno mazito sana. Mtu mwenye akili timamu kama nyinyi ni yule ambaye anaicontrol nafsi yake na akayaandaa na kuyatenda yale yatamfaa baada ya kufa, kwa sababu kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik. Mtume alisema umri wa umati wangu, na hapa ni ummati dawa, yani umri wa umati wake Mtume na wale Waislamu na wale sio Waislamu katika umma huyu, alisema umri wake miaka wanayoishi, esperance de vie, mnasema nyinyi, ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik, ni kati ya miaka 60, 60 et 70, na ni wachache wanaovuka hiyo. Wapo wenye wanafika 80, 90, hata 100, lakini ni wangapi? Ni wadogo sana. Sasa hebu jitazame mwenyewe hivi sasa una mingapi? Na iko hadithi ya Mtume pia akasema, man jawaza al-arba'in wa lam yaghlibu khairuhu ala sharrihi fahuwa fi an-nar, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mtu yeyote ambaye umri wake ni zaidi ya miaka 40, na wengi naona inazidi, walam yujawiz khairuhu ala sharrihi, ukafanya hesabu mwenyewe ukakuta maovu yako ni mengi kuliko mema, fanya utubu ndugu yangu. Sasa ukidondoka hapo, mtu anasema fahuwa fi nar, kwa kuwa Mungu atakuwa ameshakupa zaidi ya nusu ya ule uhai wakati ya 60 na 70. Na hapo palikuwa bonisi ya miaka 12 mpaka 14, 15 kabla hujabale, sawa na wakati uliobale ambao hukupata dhambi wala sawabu. Hiyo ingine ilibaki umeitumia vipi? Ukakuta mengi ni madhambi, ukidondoka ni motoni. Kumbe kikubwa ni nini? Ni mtu kujipima na kuhesabu matendo yake kabla hajafikiwa na kifo. Na ndiyo tafsiri ya maneno ya Mtume kwamba mwenye busara ni yule ambaye ataifanyia nafsi yake control, akayaandaa maisha yake baada ya kufa. Tafsiri ya sawasawa ni kwamba shita am abait, taka usitaki, hapa kaburini utaishi miaka mingi zaidi ya miaka umeishi duniani. Hautakufa wewe leo, kiama kifike kesho. Anta man, wewe ni nani? Si ajabu hapa ukakaa hata miaka 3000 au 5000 au 10,000. Ilmu ya Allah ndio inajua lini kiyama. Sasa kama una busara miaka 60, 70. Anamuuliza Mtume sasa, arrijalu wan nisa yanzuruna ba'dhum ila al-ba'd, wake kwa wamume wanatazamana kunako tupu zao, hiyo hali ya kujavishwa nguo. Kwenye zama zile, karne bora, miaka 100 ya mwanzo, mama yetu Aisha hakujua kama huku nyuma patakuja wanawake watatembea peku barabarani, watatembea uchi. Ilikuwa ni kitu kwenye akili akiingia kule watu ni wasafi. Sasa anamwambia hiyo siku ya kiyama wanamume na wanawake wanatazamana, Mtume vipi? Mtume anamwambia innal amra ashadda min dhalik, siku hiyo ni nzito kiasi ambacho hakuna mtu atakuwa na fikra ya kumchungulia mwenzake kunako tupu yake. Kila mtu yuko nafsi nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Wallahi siku hiyo ni nzito. Sasa ndio Mtume anasema tumeshapangwa kwenye uwanja, kisha malaika wa Allah, hesabu inaanza. Labda pengine umepimiwa kwenye mzani wako, na pengine mzani wako wa mema umekuonesha kama umefaulu, alafu unasikia malaika ananadi na wewe kuna kitabu chako ya fulani ibnu fulani, aqbil ala rabbik, wewe fulani mtoto wa fulani. Mfano anaita wewe Hasan mtoto wa Saidi. Hata kama patakuwa wa Hasan watoto wa Saidi labda milioni, ukakusudiwa wewe, wengine hawatasema mimi. Inna Allaha sari'ul hisab. Akikusudia wewe ni wewe, na wengine watakaa kimya na utaitika. Kisha malaika anakuambia aqbil ala rabbik, sogea kwa Mola wako. Allah yuko pale, wajaa rabbuka wal malaku safa safa, Mungu yuko pale na malaika wake wamekuja. Wajia yauma idhin bi jahannam, na moto wa jahannam umeletwa uko pale unawasubiri. Kisha unaambiwa sogea kwa Mola wako, sogea. Wallahi hapo ndio mtu akili itaingia. Wale wenye maradhi machafu, wale waliokuwa wakifanya madhambi wanafichama banu Adam, wanasahau kama Allah la taakhudhuhu sinatu wala naum. Hapo ndio utajuta. Allah, Allah.
Ndugu zangu Waislamu, mauqifu swab, wallahi siku hiyo utakapoitwa ni hali ngumu. Leo kuna watu mwa hii dunia, ndani ya nchi yetu hii, kuna mtu ukiambiwa tu unaitwa na fulani kwa jina, uende ukajieleze fulani tu, binadamu wenzako katika ubwana mkubwa huko, kama haukuvuka mpaka wa nchi basi utaharisha, na huyo ni kiumbe kama wewe. Sasa siku hiyo unaitwa ukaongee na nani? Malikal mulk, amperer, umwami w'abami, ambaye akikata kesi ntushobora kuunguruza, anakuita pale, njoo hapa, alafu unafika mbele ya Allah, walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Anasema Mtume, kati yako wewe na Mungu hakuna interpret, hakuna mkalimani. Mungu anakuongelesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha unayoijua, anakukumbusha kila neema aliyokupa duniani, kisha baada ya hapo anakukumbusha katika makosa uliyoyatenda siku fulani, tarehe fulani, sehemu fulani. Macho yako yanafunguka, unaona. Macho yako yanafunguka, unaona. Anakwambia unaona kitu fulani, siku fulani, saa fulani, unaona dhulma uliyomfanyia mwenzako,
We anaelekezea.
unaona siku fulani, saa fulani, unaona wizi uliofanya siku fulani, saa fulani, unaona madili yako uliyoyafanya mpaka kwenye dini. Siku fulani, saa fulani, unaona fulani uliyomvulia adabu, unaona jinsi uliovunja umoja wa Uislamu, unaona unafiki uliofanya ndani ya dini, unafiki uliofanya ndani ya elimu, unaona. Mungu anakutajia moja baada ya nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala asahau kitu. Wewe ulikuwa umeshajihesabia sawa na hesabu, unajua nimemaliza. Na hapo ndio anatuhusia Mtume wetu Muhammad, anasema man nukisha alhisab halak, man nukisha alhisab halak, atakayejadili na Mungu akapinga hisabu yake ataangamia. Ishara ya kwamba wako watu watabisha. Mungu anamwambia hichi ulifanya, anasema mimi sikufanya, bora hakiko mkitabu changu, mimi sikufanya. Anambisha Allah. Wale wenye tabia ya ubishi, fanyeni mtubu, msaidie nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo ndio Mungu anamwambia umebisha yeye, alafu yeye anamwambia Mungu tulete mashahidi. Mungu anamwambia ngoja niite malaika wangu kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Walikuwa ni makarimu sana, wanajua yote mliyotenda. Anabisha anasema sikubali, na hao ndio walisemea uongo hao, sitaki malaika mimi. Mungu anamwambia tulia. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tu amri, ya lisani uskut, wewe ulimi kaa kimya. Kisha ulimi wako unakaa kimya. Kisha Mungu anauliza sehemu zako za mwili, kama ni mguu, kama ni mkono, kama ni jicho, kama ni tupu yako, sawa na makosa yenye uko nabisha, inatoa ushahidi, hauna uwezo wa kuizuia. Alafu ikimaliza Mungu anafungua ulimi anakuambia unasemaje mwili wako? Hapo ndo unaanza Mungu nisamehe, ulishabisha. Nikuambia tu ya zabania khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, nyanyueni huyu, pelekeni na ndani ya moto wa jahannam mumtose. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Na kuna wale wakipata taufiki ya Allah, Mungu atawakumbusha makosa, atawakumbusha makosa. Hakuna binadamu anakosa makosa, hakuna. Mtume alisema kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila binadamu ni mkoseaji, lakini mbora katika wale wenye kukosea ni yule akikosea anafanya nini? Anatubu. Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao watatubia kabla ya kufa. Sasa kuna wale watapata taufiki ya Allah baada ya Mungu kuonesha makosa na makosa na makosa, na Mungu anaambia una cha kujieleza. Mtu anajibu anasema tu, Mola wangu nilikukosea na nilikosea, mimi ni mja wako, ni dhaifu, nilijificha binadamu kwa kuogopa aibu. Mola wangu nakuomba unisamehe, na ukinisamehe kwenye ufalme wako utakuwa hujapungukiwa na chochote. Kisha Allah arhamar rahimin, mwingi wa huruma, atakwambia satartu anka fi dunya, satartu anka fi dunya wa ana aghfiruka laka fil ukhra, nilikustiri ulipokuwa unafanya ujinga wako duniani. Hakushindwa Mungu wakati umejifungania kule ndani, alikuwa na uwezo wa kuambia zile kuta zianguke, kila mtu akuone, lakini alikustiri. Wewe unajiona mjanja sana, Wakati unafanya mipango ya kuharibu wenzako, kuwatesa, kuwatenda, kuwaroga, kuwaufisha, Mungu anakuona, lakini anakustiri. Na wengine wanawanga mpaka usiku, Mungu anawastiri, anakuambia nilikustiri duniani, wa ana aghfiruka laka fil akhirah, na nakuthibitishia kwamba na hapa leo siku ya mwisho nimekusamehe. Na ndio maana siku yaweka ndani ya kitabu. Nenda kule mkono wa kulia ukamgoje mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio wa kwanza ataingia peponi. Kisha anasema Mtume, nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyama, nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyama. Sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho katika taratibu ya umma alivyopanga Mungu, lakini tutakuwa ni wa mwanzo siku ya Kiyama. Tutaanza kufufuliwa sisi, tutaanza kuhesabiwa sisi, tutaanza kupimiwa matendo sisi, na insha Allah ummati Muhammad utaanza kuingia peponi na mtume wake. Kikubwa ni nini kwa sisi tuliobaki hai? Dua tatu usikose kuwa unaziomba maisha yako mazima. La kwanza, Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, Mungu nipe mwisho mwema. Na nini maana ya mwisho mwema? La kwanza katika hayo ni ufe uko Muislamu. Ukifa uko Muislamu, hata ukiwa na madhambi, utetezi wa mtume siku ya Kiyama utakukumba. Katika hayo mwisho mwema ni pale unakufa hauna tatizo na mtu hata huyu, kama walivyokufa watu naozania vizuri. Yaani kesho ukifika mbele ya Mungu, Mungu atakuuliza kuhusu wewe na yeye uliomkosea, na Mungu ni mwingi wa huruma, anaweza kukusamehe. Tofauti ya wale wataulizwa maswali na Mungu na huku ana kesi na wenzake. Nadhani hadithul muflis kila mtu anaijua. La pili, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiomba dua unasema ya kwamba ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mungu, wewe una uwezo wa kugeuza geuza nafsi za watu. Leo wamepindukia huku, leo wamekwenda huku, leo wamefanya hivi. Thibitisha nafsi yangu kunako dini yako Uislamu, kwa sababu kuna watu wengi hatujuani tu, lakini sina shaka wako watu ambao wanasali wanafunga, kumbe wako mbali sana na Uislamu. Mimi na wewe tunaweza kuwa tuwajui, lakini Mungu anawajua. Wako watu wanafunga wanasali, kumbe wako mbali na Uislamu, walishatoka ndani ya dini bila kujua. Mungu atuthibitisha nafsi zetu kunako Uislamu. Dua ya tatu ambayo ni ya mwisho, unasema ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Wewe unaelekeza nafsi za waja, leo ni watiifu, kesho ukiamua wanakuwa ni wakoseaji. Tunakuomba elekeza na mimi nafsi yangu kunako utiifu wako, nifate toa yako. Yoyote atapokea mwa hizo tatu Mungu, ukifa unamaliza vizuri. Kwa kumalizia, anasema Mtume, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Kile utakachodumu unatekeleza. Ukidumu kwa mchawi, ukidumu kwa mzinifu, ukidumu kwa mwizi, utakufa uko mwizi, utakufa kwa mzinifu, utakufa kwa mchawi. Na ukidumu kwenye ibada, unasali, unafunga, unafata mawaidha, utadumu uko unatekeleza ibada. Waman mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Na kifo utakachofia siku ya Kiyama utafufuliwa kutoka ndani ya kaburi, una ishara ya kile kifo ulichofia. Mungu atulinde na vifo vya aibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arehemu mauti wetu wote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote awajalie kaburi zao zikuwa mabustani ya peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira na malipo makubwa hao waliopoteza ndugu zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba pia utujalie umoja kati yetu, tujalie mapenzi na mshikamano kati yetu. Tunakuomba ya Rabbal Alamina uweze kubariki kazi zetu. Tunakuomba ya Rabbal Alamina wote ambao waliokuja kuzika na wale waliokuwa na nia ya kuja kuweza kuja walipe malipo sawa na ahadi uliyoitoa ya milima miwili ya Uhud, na ujalie thawabu hizi zikuwa ndio nzito zaidi kwenye mizani yetu ya mema siku ya mwisho. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema. Tunakuomba Uislamu uliotupa bila juhudi yetu tuthibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapokufa. Elekeza nafsi zetu kunako utiifu wako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair.